Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe.
Na ibada Bwana, maana wewe ni Jehova, maana wewe ni Adonai, maana wewe ni Mfalme. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe Mfalme? Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Mfalme, hakuna kama wewe Adonai. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Niko, wewe ni Mfalme, wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Ile. Hakuna kama wewe Bwana. Tunakutukuza na kukupa heshima. Wewe ni Mungu ambaye umetupa neema na uzima tena. Wewe ni Mungu ambaye umeachilia afya ndani yetu Bwana. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Ndio maana Bwana, katika alfajiri hii nasi tuko mbele zako, tunanyenyekea katika madhabahu yako, kwa sababu umetupa nafasi nyingine, kwa sababu umetupa uzima tena, kwa sababu umetuamsha hai tena. Nasi Bwana tunakuinulia ibada katika asubuhi na alfajiri ya leo. Nasi Bwana tunakuinulia ibada, tunakuinulia ibada kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tunainua ibada yako Bwana, tunakuinulia heshima Bwana, tunakuinulia utukufu, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni mfalme. Hakuna mwingine kama wewe. Hatuna baba kama wewe, hatuna Mungu kama wewe, hatuna Mungu wa rehema kama wewe. Tunashuka kwako Bwana, tunasujudu mbele zako, tunakulilia wewe mfalme, tunakulilia wewe Mungu mwenye enzi. Oh, Jehova, Jehova, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ile damu yako nashuka kututakasa na kutuweka huru Bwana. Ile damu yako yenye kunena mema, ile damu yako yenye kuzungumza ikazungumza mema tena juu yetu katika alfajiri ya leo. Tunakutukuza na kukupa heshima kwa sababu unaenda kusema nasi na kutuhudumia tena. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, maana wewe ni Mungu mkuu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi leo. Mungu ametupa neema na Mungu ametupa kibali katika asubuhi ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa tena uzima. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya kila mmoja uliyempa neema ya kuwepo tena katika ibada hii. Asante kwa ajili ya uliyempa kibali, uliyempa neema hii ya kuweza kujumuika katika ibada hii. Wako wengine wako laini, wengine wako mahali hapa, wengine wanafuatilia audio hii. Mkono wako wenye nguvu, Yesu Kristo, unaweza uende ukanyooke na kuwabariki, ukawainua na kuwafungua mahali wanapohitaji neema yako, mahali wanapohitaji kufunguliwa, uende ukawafungue na kuwacha huru. Ile damu yako inanena mema ikatutakasa na kutuosha fikra zetu, masikio na macho na vinywa vyetu na mikono yetu Bwana na miguu yetu, mawazo yetu enda tumewaza vibaya, ukatuoshe na kutusafisha. Mkono wako wenye nguvu na wenye neema ukadhihirika katika ibada hii leo, na utukufu wako ukasimama kwa namna ya kipekee, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, wote tuseme amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, namna ya kujiondoa katika laana na vifungo vya mizimu ya ukoo. Namna ya kujiondoa katika laana, namna ya kujiondoa katika laana na vifungo vya mizimu ya ukoo.
Shughulikia laana. Lazima ujue laana inapitaje na mizimu ni nini. Niliwahi kusema mizimu sio wazee waliokufa. Mizimu ni mapepo yaliyovaa roho za watu ambao walikuwa wanaheshimika, walikuwa wanapata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi kinachokusaidia ni kuelewa mizimu ni nini. Kwa hiyo unayemwona babu kafa sio babu, unamuona si nani aliyekufa sio huyo, ni mapepo amevaa sura za huyo mtu alikuwa akipata heshima. Tukifika mbele, nadhani Mungu akitupa neema leo saa 10 tutamalizia vipengele viwili vilivyobaki, tutaingia kwenye hatua za maombi. Leo Ijumaa saa 10 tutakuwa na maombi marefu kidogo, na tutasubiri mtu, tutakuwa na maombi marefu. Alafu Mungu akitupa neema, kesho tutaanza ukombozi kutoka kwenye mizimu, hatua za kujiondoa kwenye mizimu. Na nilikwambia unayenifuatilia, hiki ni kitabu. Hiki ni kitabu nilichokiandika mimi. Nimeandika vitabu 6 na vitabu ambavyo viko tayari ni 6, lakini kuna vitabu vingine vitatu viko mbioni. Kabla mwaka kuisha vitakuwa viko mbioni, vimeshatoka. Kwa hiyo unayenisikiliza, unifuatilie ukiwa bara lolote, ukiwa nchi yote, unaweza kuvipata kwa soft copy, ukaenda kuprint mwenyewe na ukaendelea kupata baraka za kujifunza zaidi. Jana tuliangalia kwa habari ya laana, tuliangalia kwa habari ya laana ya nchi. Leo naomba nizungumzie laana ya kabila kwa ufupi. Laana ya kabila. Hizi ni notes muhimu na ni masomo adimu kwako, hata ulioko Ngome Makimbilio jifunze kuandika. Sitarudia tena series hizi, ila ukizitaka utazipata kwenye mtandao YouTube. Itakugharimu ununue bando uingie kuzifuatilia, lakini wewe unayeandika itakusaidia. Laana ya kabila ni kifungo ambacho kinatawala saikolojia, haiba na tabia za watu na kuwafunga wawe na maisha ya aina moja. Laana ya kabila ni kifungo ambacho kinatawala saikolojia, haiba na tabia za watu na kuwafunga wawe na maisha ya aina moja. Ndio maana kuna makabila machafu sana, kuna makabila ni wachafu, yaani ni kabila lote ni wachafu, yaani hiyo ni haiba, hiyo ni tabia, yaani ni wachafu, ni wachafu, hiyo ni kabila. Hii ni asili ya kila kabila. Kuna kabila, kila kabila na asili yake. Kuna kabila ambalo ni wachafu, kuna kabila ambalo ni wazinzi, kuna kabila ambalo ni waongo, kuna kabila ambalo ni waongeaji, kuna kabila ambalo ni viburi, kuna kabila ambalo ni majeuri, kuna kabila ambalo ni wanadharau, kuna kabila ambao ni wavivu, na kuna kabila ambao ni wachapakazi. Kuna makabila yanasifika kwa kazi za ndani. Yote ni makabila. Yote nini? Ni makabila. Lakini tunapozungumzia laana ya kabila, ni kifungo ambacho kinatawala saikolojia, akili ya wanakabila. Kuna kabila zina sifa ya kuachika, kuna kabila zina sifa ya kuzalia nyumbani, kuna kabila zina sifa ya kutokudumu kwenye ndoa, kuna kabila ambao wana asili ya ujeuri, kuna kabila wanaokokaga 20%, kuna kabila hawapendi wokovu, wanaeleweka kabisa, yaani hao wanaokoka leo, kesho wana wokovu. Yote ni makabila. Kuna makabila wanasifika kwa waganga wa kienyeji, yaani wanasifika kuwa waganga wa kienyeji. Kuna makabila yanasifika kufungua baa. Kuna makabila yanasifika yani kila kabila lina haiba na tabia yake. Kwa kila kabila lina sifa, na unakuta hiyo sifa sio sifa ya kimungu, bali ni laana iliyoachiliwa kwenye kijiji, laana iliyoachiliwa kwenye kijiji na machifu wa kabila na wazee wa hilo kabila. Kwa hiyo si kitu rahisi sana. Kwa hiyo tunapozungumzia laana ya kabila, tunazungumzia kabisa Sifa ya kabila. Ndio maana kuna kabila wanapenda kukokotwa kwenye mambo ya kiroho. Usipowakokota, ukiwaacha kesho wako kwenye wokovu. Kwa nini? Kwa sababu ndio mifumo ya kabila lao. Kijiji chao ukijiangalia, tunaonisikia kijijini mliotoka kwenye ardhi moja, wewe una afadhali, wewe una afadhali. Ndio maana kuna makabila yanasifika kuolewa hapa anaachika, anaolewa hapa anaachika, anaoa anaacha, anaoa anaacha. Yako makabila ambayo yanasifika kwa mitaa. Hilo ni kabila. Sijataka kutaja kabila la mtu au jina la kabila, lakini lazima ukiwa mwokoka ufuatilie kabila ulikotokea kuna nini, kabila ulikotokea kuna asili gani. Kuna kabila nasifika kwa uchoyo, hata wahubirie injili gani hawatoi, ni wachoyo mpaka kwa Mungu aliyewaumba. Kuna kabila wana michanganyo, leo kaokoka, kesho kwa mganga wa kienyeji, lakini yuko kanisani. Hawaamini katika Mungu peke yake, ila wanaamini pia katika miungu yao. Kuna kabila na sifa ya uvaaji mbaya, yaani ukimwona unajua ni kabila fulani, hawezi kuhoji wala huwezi kuuliza. Kuna makabila yanasifika kwa hasira, hawarekebishiki, hawaelekezeki. Na siku zote Biblia imesema kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho, tuangalie hapa haraka. Korintho wa kwanza hakuna hatari sana kama tabia ya kabila au asili. Asili inakutenga na Mungu. Asili ya kabila inanyonya. Asili ya kabila ina punch. Ndio maana Wakristo wengi ni Wakristo wa kusimamiwa kiroho, hawana uwezo wa kujiongoza wengi. Leo ana moto, kesho vuguvugu. Leo katunza moto, kesho kapoteza moto. Kuna makabila yana sifa kuto kuheshimu wake zao. Kuna makabila yana sifa kuto kuheshimu waume zao. Yote ni makabila. Ndio maana kwenye mchakato wa hili somo sio kitu rahisi. Na hata nikianzaga haya masomo wanapitia vita. Sifundishi kirahisi, kwa sababu nagusa madhabahu za watu. Kitabu cha Korintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni, mstari wa 15, huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Asili inazuia. Unaweza ukapigana na mizimu, mizimu ikawa ipo, lakini asili, je, kuona kuna mtu ameokoka kajazwa Roho, lakini ni muongo, ni muongo. Yaani huyu hajatakaswa, kaokoka.
Ameokoka, lakini ukimwangalia ni muongeaji, hana break. Kaokoka, lakini kuna kaasili kako kana mpekecha. Na hizi asili madhara yake yako hivi, tutakuja kutajia madhara. Moja ya hasara kubwa la hii asili ni kuto kupanda viwango vya kiroho kwenye level ambayo Mungu anaitaka. Utaokoka leo, kesho utachana. Utasali kwa namna mazoea, kwa sababu kitakacholeta mazoea ndani yako ni zile roho za vilinge vya kabila. Ndio maana wakati mwingine unaweza kusema shida yule sio yeye, ni kabila lake. Kuna makabila ni wajuaji, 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 wajuaji. Kuna makabila ni wababe, hawapendi kukaa chini ya mtu. Hakai chini ya mtu. Usinisumbue, usinisumbue. Kwetu sijaua, sijaua. Kuna ugali na kuna maharage. Moja ya kitu ambacho Wakristo wengi hawajaelewa, kilichoanzishwa na Mungu huwa kinapita. Ndoa ni taasisi ambayo muasisi ni Kristo. Kwa sio rahisi sana kuelewa ninachokuambia. Ndio maana kuna mtu anataka ugomvi naye, hitaji kabila lake, atakuinukia. Unasemaje? Ataweka Yesu pembeni, atatetea kabila lake. Kuna watu wamefika mbali mpaka kutetea makabila yao kwenye nyimbo za dini, wakiimba kwa namna ya dini. Sio vibaya kuliombea kabila lako, pia ni kipengele. Kuombea kabila lako abadilike ni kipengele. Lazima kati ya makabila waliodharaulika, lazima wewe utoke umwambie Bwana, naomba mimi niwe tofauti na wote, ili wakiniona wajue. Ndio maana na mimi kabila langu mtu akiniona nikimwambia sikubali. Kwa sababu nilipookoka nilijua. Yesu asifiwe. Leo mwanangu wa Bunju hata ukimwambia anabisha kwa kesho. Haamini kabila langu. Kwa sababu kuna ile kabila kama la kwangu, lakini haamini. Kwa nini ndio ilivyokaa? Si kwamba nimekulia mjini tu. Kabila letu lina zile roho mbaya. Hawasaidiani. Ukiwakuta wanasaidiana ni wachache waliopata neema ya Kristo. Lakini kabila letu mara nyingi hata wakijaa kanisani huwa kanisa lina maendeleo. Ndio maana nilipookoka nilimwomba Mungu kitu kimoja, aniletee makabila tofauti tofauti. Sikutaka aina moja ya kabila. Maana wana tabia wakishakujua ni kabila la mwenzao wanajaga kanisani. Hili kabila langu hata nisipolitaja naweza kawa unanisikiza ni kabila langu. Hata wakitoa shilingi 500 wanataka kujua imefanya nini. Na siku usipofanyia hicho kitu wanataka kujadili. Asili ya kabila langu ni asili ya maneno, umbea. Yaani ni wambea, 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 ni wajadiliji. Wale waliokusanya makanisa ya kabila langu wanaelewa. Yaani maneno, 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 kitu kidogo kile kwa pale kanisani, ile sadaka ulitoa umepeleka wapi? Maneno. Hawana hofu hata kumtaja mchungaji na kumzungumzia mchungaji. Yaani kwao ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo ndio maana tunapookoka, vinavyotuzuia kufikia viwango vya kubomoa madhabahu za ukoo, viwango vya kupita katikati ya vita kubwa ni makabila. Mwana shetani alivyo mjanja akapitisha ukaweka biko ni sehemu nyingi. Kutoka kwenye ardhi kuja kwenye kabila lako. Hata ardhi ya kabila lako nayo imebeba nini? Imebeba laana. Kwa sababu yako yaliyofanyika, ng'ombe zilizochinjwa, watu waliochukuliwa msukule, watu waliochinjwa, shida.
Kuna ardhi hazitaki ndoa, asili ya makabila fulani, yani wao ndoa ni kipengele. Kwanza mtu akifunga ndoa utamshangaa. Tuna makabila ambayo leo tunaelewa, mtoto akizaliwa leo wanatoa mahari leo leo, wanaweka mapema kishikao chumba, asiolewe na mtu. Hujajua miguu yake ikifika mbele itakuwa hivi, yeye ameshatoa hela, anataka mwanae aoe. Yeye michezo ya kombolela ambayo mliicheza utotoni mkifikiri michezo ya kawaida. Utanioa? Nitakuoa. Wewe mama, mimi baba. Sawa sawa. Sio utoto. Na ukiona mtoto anacheza hii michezo, chukua fimbo. Uliokoka, chukua fimbo. Ile ni roho inatembea. Wanawekeana viapo na makubaliano. Sasa ni akili ya watoto. Akili ya watoto wamejuaje mambo ya kuoa na kuolewa? Amejuaje wewe ni baba, mimi ni mama? Na kupikia chakula, nenda kazini. Washa gari. Jii. Anawasha gari. Anarudi, anapiga reverse, anarudi. Baba karudi. Mama ananyanyuka, anampokea mzigo baba. Katoto ka miaka 7, 8, 9, 10. Chekeni. Mwisho wa siku wewe umefika umri huo, kinachokutesa ni lile agano la kombolela ulilolicheza nyumbani kwenu. Ni ile agano la kujipikilisha. Tupike hapa chumbani, hapa sebuleni. Tumemaliza. Wataweka na box hii ni TV. Wameajulia wapi? Roho. Mwana sayansi mmoja alizungumza automatically kuna vitu mwanadamu huwa afundishwi. Ukimchukua mwanaume mtoto wa kiume na kike ukawafungia chumbani, kwenye chumba hiki, ukawa unawapa chakula na kila kitu kiko mle ndani, baada ya muda ukifungua utakuta binti ni mjamzito. Kwa hiyo kuna michezo ambayo Wakristo wanaiona kawaida, as a simple case. Lakini as a simple case, sio simple case, spiritual, kuna kitu kinafanyika. Bibi alikuwa anatema mate kutoka kuna mjini tu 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 sehemu nne. Unaona kawaida, lakini ilikuwa ina maana. Bibi alikuwa analamba mikono yako, kuna kawaida. Kuna mambo katika familia yalikuwa baraka. Si kila jambo kwenye kabila ni baya, ila kuna mambo ambayo kabisa unakonektiwa spiritual. Jina la Bwana libarikiwe. Madhara ya laana ya kabila. Madhara ya laana ya kabila. Leo sitapata muda wa kuomba. Na nikufundishe tu na kuwekea kipolo cha saa 10. Wale ambao hawapendi kuja baada ya saa 10 leo Ijumaa, njoo saa 10. Njoo saa 10 tumuite Bwana pamoja. Leo nitakufundisha, alafu nitakuombea tu kidogo. Baada ya hapo utatafuta namna tukutane kwenye channel hii. Madhara ya laana ya kabila. Moja, kutokuvuka katika maisha yako. Pale ambapo vilinge vya makabila vilisema hautavuka, huwezi kuvuka. Kuna vilinge vya makabila ambavyo hata nchi na vilinge pia. Kuna vilinge vya nchi, kuna vilinge vya kabila, kuna vilinge vya ukoo, vilinge vya familia. Kwa kuna kutokuvuka katika maisha yako pale ambapo vilinge vya makabila vilisema hautavuka, huwezi kutoboa. Ndio maana kuna makabila hata uwape nini, hata uwe na benki uwape hela, hawana tabia kujishughulisha, ni wavivu. Amen, ni wavivu. Mimi na rafiki zangu wanawazungumzia, yani hii ni tabia ambayo lazima wajikwamue mara nyingi. Rafiki zangu wengi wa makabila mengi wakikutana nao nawaambiaga, kabila yenu ina sifa la kazi gani? Unajua hata kabila la watu wa Kigoma wanaanzaga na machungwa, ila nao wana sifa kujiunga sana Freemason. Wana sifa sana kutumia ushirikina. Unaelewa vizuri?
Yaani anasali lakini anakairizi, anakapuliza. Ana kanisa lakini nyuma ya kanisa nani anazindiko. Lazima tuseme ndio kweli, asili nyingi. Na sio Kigoma tu, yako makabila mengi. Hujai kuona kuna mtu ambaye akili yake hata umpe mtaji wa milioni 1, yaani akili yake hawezi badilisha ile biashara. Biashara yake akili yake iko pale pale, haisogei. Kama ni genge genge, kama ni duka ni duka, hata umpe milioni 15, yeye ni pale pale, ni shida. Namba mbili, unaweza kuwa na ndoto lakini mageti ya kiringe cha kabila hayawezi kuruhusu kuvuka kwa sababu kuna kitu walinena kijijini kwenu kule ulipozaliwa. Ndio maana wakati mwingine lazima unapoota ndoto za kijijini ulikozaliwa ni moja ya ishara ya kwamba kuna uwepo wa geti la ulikozaliwa lisiloruhusu wewe upite, lisilokuruhusu. Kwa mfano, wale wanaota ndoto za kijijini wako wanakula na watu waliokufa au na watu wa kijijini. Hiyo ni ishara kwamba kuna uwepo wa roho inayopambana na eneo lako la kiuchumi, kwa maeneo mfano kula chakula. Kuna watu wengine ukiangalia hata kula yao ni shida, ni mpambanaji lakini anakula vibaya. Wengine wanaota ndoto za vijijini, nyuma ya ndoto za kijijini anazoziota zimebeba roho ya ukame, roho ya kizuizi, geti la kilinge cha kabila ulikotokea, katika asili ya ule mtaa, katika asili ya ile ardhi, haitoagi wasomi. Ndio maana unaweza ukasoma ukasota na vyeti. Ndio maana unaweza kuwa mchungaji ukahubiri, lakini miaka 6 7 kwa shirika 15. Kwa nini? Kilinge cha kabila lako. Na jambo la kufahamu ni kwamba hakuna kabila lililoumbwa vibaya na Mungu. Hakuna kabila baya. Hiyo ni kwa sababu ya matambiko, maagano na ibada za vilinge vya kabila ndivyo vilivyosababisha sifa mbaya kuwepo. Ndio maana kuna asili ya kabila haliwezi kufanya kazi peke yake. Lenyewe ili lifanye kazi lazima pawepo na mtu wa kabila lingine. Ndio maana kuna makabila hata ahubirije, lakini bado katika kuhubiri kwake kuna vitu havitakaa sawa kwake mpaka agundue. Na cha kwanza, ukitaka kufanikiwa kwenye ile eneo, yani lazima uchukie, ukasirike, uamue kuchukua hatua za maombi ya vurugu. Haya maisha hayataki ujanja ujanja. Haya maombi ya vurugu hayataki ujuaji. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sinaeleweka vizuri. Bado sijakuelekeza tena namna kujiondoa kwenye laana. Kuna kipengele cha kujiondoa kwenye laana hizi zote. Alafu tukimaliza tunaingia kwenye mizimu. Kuna makabila yasaidiki kwa sababu hayana shukrani. Yaani yeye umempa hujampa, hana tofauti na nguruwe. Maana nguruwe aliyemfuga hata kimpa mkono anakula. Nguruwe hajuagi wanaomfuga. Nguruwe akiwa na njaa, ukisahau hata hicho kitenge anatafuna. Wala hana akili kwamba huyu ndiye ananipa chakula, ndio ananilisha. Yeye anathamini njaa yake. Ndio maana kuna makabila tatu yaombee vipi, hata yafanikiwe vipi. Usitegemee hilo kabila kuja kukushukuru. Usitegemee hilo kabila kukupa sadaka ya shukrani. Usitegemee hiyo kabila kununua sadaka, sababu ni asili yake. Mpaka ijue, yani asili ana moyo wa kutokuwa na shukrani.
Ana moyo wa kutokukumbuka kwamba huyu aliniombea. Yaani yuko lazi vile vitu vidogo avikosoe kuliko kile kikubwa ambacho umemfanyia. Acha niseme na mwanangu ananisikia, ananielewa. Kama kuna vita kubwa naipata wachungaji, ni wale wachungaji wanaopitia, wanaofanya huduma za deliverance. Sisi tunaofanya maombi na ibada hizi na huduma za deliverance tunapitia vita kubwa sana, kwa sababu tunaingia kwenye kesi zisizotuhusu. Kesi uliingia mwenyewe, kesi uliingizwa, ulifanya dhambi mwenyewe. Sasa tunaanza kazi ya kuingia mbele za Bwana, kumtafuta Bwana kwa gharama, kwa nguvu, ili atuambie kuna nini kilifanyika kwako. Bado kuna mtu anaweza kainuka na kafanikiwa, asikumbuke hata shilingi, na hata akikumbuka anaweza kukumbuka kukusimanga. Shida ni kabila. Kuna laana ya nchi nimeelezea jana. Kuna nchi na tabia fulani. Kuna nchi ina alama ya jogoo. Kila nchi ina nembo yake. Marekani wana nembo inaitwa nini? Eagle. Nguvu. Si ndio? Tanzania twiga. Wapole. Hata itokee la kuongea, Tanzania hawezi ongea. Hata mtu anyewe barabarani hawezi ongea Mtanzania. That way ni nembo ile symbolic ya nafasi katika ulimwengu wa roho. Katafute nchi ambayo ina jogoo. Sasa kuzungumza nchi ya watu, naona nipotea live utanisamehe. Sasa kuzungumzia kitu, lakini kila nchi ina nembo yake. Ndio maana kuna nchi hata watu wakivaa chupi ni kawaida. Symbolic. Ukitaka kuponya nchi, ukitaka kuponya kabila, ukitaka kuponya familia, ukitaka kuponya ukoo, tunatakiwa tuingie kule rohoni kwenda kutafuta nini kilifanyika, kutafiti. Si rahisi. Wokovu wako wenyewe wabisi, ya kwako yanakushinda, unaenda kuparamia ya nini? Ya nchi. Unaenda kuparamia ya ukoo. Sasa leo ndo nimekuja leo kuwanyofoa. Leo ndo mtanijua mimi ni nani. Haya, nyofoa. Nyofoa. Si rahisi. Kuna watu walitumia, unajua mpaka kabila lako kuwa hivyo na tabia hiyo, walitumia gharama ya kuchinja ng'ombe zaidi ya 500. Wewe na kabuku kako unasogea karabashere bosaya. Bwana, niko na sadaka hapa. Sadaka zinaandaliwa. You have to do preparation. Prepare for offering. Andaa, jiandae kwa ajili ya sadaka. Sio tunatoa tu, tunatoa tu. Kuna sadaka unaweza kuwa unatoa masalia. Kama vile nani? Kaini. Yaani katika eneo la kutoa kuna makundi mawili. Tuna kina Kaini na kina Habili. Kwa hiyo lazima ujitafute kwenye kundi gani. Siku moja niligombana na mtu mmoja. Mimi na tabia moja, unaweza kunipa sadaka yako, watu wananisikia, alafu nikaifanyia kitu kwenye madhabahu. Sasa siku moja kuna mtu mmoja alijichanganya sana. Tulijichanganya mno. Ni muda mrefu. Nilikuwa sijawaga hata huduma ijaanza kuwa kubwa. Alitoaga sadaka ya waya ya kuvutia umeme. Sasa siku moja nikaikuta hiyo story kwa kaka yangu. Kwa alitoa alafu akamwambia hamna sadaka mbaya zisizokuwa na jawabu kutoa kitu kanisani alafu kamwambia rafiki yako. Mungu anatusaidia vingapi sisi? Kwa nami nikamfuata nikamwambia nisikilize. Nikamwambia moja ya kitu kilichobugi kwenye maisha yako. Nataka nikurudishie hela yako. Haukanyaga kanisani tena. Unapotaka kutoka kuvuka, kuna sadaka zingine wazee wetu wa makabila walitoa kwa siri. Kwa siri kabisa. Na ndio zinazo tutesa. Unashangaa usiku kwenye maombi umezama ya karaba shakaraba shakaraba, unaonyeshwa, angalia mbele. Unamwona babu yako anaingia kwenye chochoro za kichaka. Ana makundi ya ng'ombe pale. Anza chinja. Na mwanangu mmoja juzi jana, mbona ongea jana? Ananiambia baba, Kuua watu. Pamoja na kwamba anaomba, lakini kuna uwepo wa roho ya utesaji iliyoua damu isiyokuwa na hatia. Kwa kuna laana ya ardhi ndio inayoshughulikia na kiwepo na nini na uwepo hiyo roho ya delay spirit, roho za kurudisha nyuma. Akifanya biashara inarudi nyuma, akijaribu hii inarudi nyuma, kwa sababu ardhi ina laana. Unaweza kuwa unanisikia kwenu waliua, babu aliua kwa siri, na alipoua akamzika mtu kimya kimya. Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Funika macho. Astahili utukufu Yahweh. Na mikono yako funga macho. Astahili utukufu Yahweh. Waimbaji natosha tulia tu. Hili utukufu Yahweh, Yahweh, astahili utukufu Yahweh, Yahweh, astahili utukufu Yahweh, Yahweh, nastahili utukufu Yahweh. Bwana, ni mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako asubuhi ya leo. Umenipa neema, umenipa kibali, umenipa uwezo, umeniamini tena kunipa siku ya leo Ijumaa. Na mimi nimekuja kwako nikinyenyekea kwako kwa sababu wewe ni kila kitu kwangu. Na mimi nanyenyekea kwako, mfalme wa amani, ukanitetee na kunipigania, ukanisaidie tena katika asubuhi ya leo, ukaniinue kwa namna ya kipekee, ukanifungue kwa namna ya kipekee. Uweza wako na uwepo wako, nguvu zako na mamlaka yako vikatembee pamoja na mimi. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, nimepata hekima na maarifa kwa habari ya hii roho ambayo ni laana ya kabila. Nimegundua ya kwamba yako malango, viko vilinge vya ukoo, viko vilinge vya kabila. Nimegundua hata kwa habari ya ardhi. Bwana, nimejua ya kwamba vita yangu yatokea upande gani, vita yangu yatokea wapi. Asubuhi ya leo ukanitetee na kunipigania, ukanisaidie Bwana. Nipe kibali cha saa 10 jioni kuwepo katika ibada. Bwana, ili niweze kufanya maombi ambayo sijawahi kuyafanya kwa habari ya kabila langu. Huenda kuna tabia, huenda kuna roho inayonitesa, inayonionea. Bwana, nimekuja kwako, nimekuja majira haya, ukanitakabali, ukanishike mkono, ukaniinue, ukanisaidie, ukanifungue. Nairuhusu damu yako inayonena mema katika asubuhi ya leo. Naruhusu damu yako inayotakasa, naruhusu damu yako inayoinua, naruhusu damu yako inayofuta hatia ambayo ni kifutio katika kila changamoto. Bwana, asubuhi ya leo, Ijumaa ya leo, ninaitakasa Ijumaa yangu ya leo, naiweka wakfu Ijumaa yangu ya leo imebarikiwa. Bwana majeshi, ukanitetee, ukanisaidie, ukanifungue na kuniinua. E Bwana, kamata sadaka yako. Baba, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya kujifunza kwa muda mfupi. Na utatupa neema ya kuomba, utatupa neema ya kunyenyekea, hautatuacha. Mungu wa haki, Mungu mwenye neema, saidia kila aliyepata neema kunifuatilia, saidia kila aliyoko mahali hapa, hata aliyoko live akitufuatilia. Bwana majeshi, Jehova Jire, asante kwa sababu hautatuacha. Asante kwa sababu utatupigania. Asante kwa sababu wewe ni ngao.
Asante kwa sababu hautaacha Bwana, siku zote utatupigania na kutuinua. Uwepo wako na nguvu zako Kristo zikasimame kwa namna kipekee. Ninaibariki siku yao ya Ijumaa, kila anayefuatilia ibada hii, aliyoko online na kwa njia ya audio, aliyoko YouTube na Facebook, Bwana Mungu wa majeshi ukamwinue kwa namna kipekee. Hiyo sadaka aliyoinua Bwana ukaitakabali kwa namna kipekee. Baba, ninakataa taarifa mbaya na majanga juu ya safari yake ya kwenda kazini, ya kwenye biashara. Bwana ukamfunike na kumpa kibali katika Ijumaa ya leo. Tuhifadhi na tupe neema ya kuwepo saa 10 jioni leo kwa ajili ya ibada ya maombezi, ukathibitike na kuonekana kwa namna kipekee. Baba, inuka tutetee kwa namna kipekee, saidia, inua, fungua kwa utukufu wako Yesu Kristo. Asante kwa sababu hutatuacha, utaendelea kuwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Ndugu msikilizaji ambaye umepata neema ya kuwa pamoja na sisi katika ibada hii, Mungu akubariki. Unaweza kwenda YouTube, andika Ngome ya Makimbilio Online TV, na unaweza kusubscribe na kuendelea kushare link hiyo kwa wengine wapate kupata mafundisho kama haya. Nimeweza kufundisha, tujapata muda wa maombi, lakini naamini ya kwamba saa 10 tutakuwa hapa jioni katika leo siku ya Ijumaa ya leo kwa ajili ya maombi zaidi na maombezi. Kwa popote uliko uko katika jiji la Dar es Salaam, unaweza kutupata katika kituo cha Namanga Tegeta. Mungu akubariki kwa sadaka yako pia, na Mungu akutende mema na ibariki Ijumaa yako. Mungu akakufungulie njia, Mungu akakubariki na kukupa neema na akakufadhili katika kila hatua katika Ijumaa yako ya leo. Ijumaa yako imebarikiwa, kuna taarifa mbaya, majanga wala magonjwa, katika jina la Yesu, amen.